E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tuzungumze juu ya hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz, Haji Manara pamoja na Mama Dangote huko Tarime ambako wamekwenda huko kwa ajili ya retro tour ya kwake Diamond Platnumz. Sasa hii video bwana, Diamond bwana saka gusia, yani Diamond na Haji Manara si wakagusia kuhusiana na ile milioni 40 ambayo Haji Manara ali ahidi kwenye ile party ya birthday party ya Mama Dangote pale Madale nyumbani kwao, nyumbani kwake Mama Dangote. Haji Manara aliahidi kwamba bwana, mimi natoa milioni 40 na akawa amemtuma moja kati ya watu wake wa karibu kwamba akafati hiyo pesa kwenye gari. Unaona bwana, gari ilikuwa nje, lakini baada ya pale mambo akawa kimya. Sasa watu wakamshambulia sana Haji Manara kwenye mitandao ya kijamii kwamba jamaa ni muongo, ametoa ahadi ya uongo, kwa sababu hata Mama Dangote hakuonesha kushtuka baada ya Haji Manara kuwa amedai kwamba atatoa milioni 40. Kwa hivyo ikaonekana kabisa kwamba ni uongo, Haji Manara kadanganya pale kwenye umati. Wakaanza kumshambulia kweli kweli kwamba atoe hiyo pesa. Sasa leo Tarime Diamond bwana sakagusia kuhusiana na ile pesa. Haji Manara anasema hiyo pesa amempatia Diamond. Alikuwa anamwambia Mama Dangote kwamba mama, pesa nimempatia mwanao Diamond. Na Diamond sasa ikabidi akubali, akasema ndio hiyo pesa amenipatia, lakini reaction ya Diamond inaonyesha kabisa kwamba hiyo pesa hajapatiwa. Haji Manara hajampatia hiyo pesa, lakini jamaa ameamua tu kumdefend kwamba bwana, hiyo pesa amenipatia mimi, kitu ambacho kimeonyesha kabisa kuwa ni uongo, na Mama Dangote akaamua tu kupotezea, lakini hiyo pesa Haji Manara aliahidi uongo na watu wakamshtukia, walianza kumshambulia toka siku ile alipoahidi hiyo pesa. Tuangalie hii video.
Milioni 40 yako ipo. Nimempa milioni 40 yako.
Hapana, sijavuka.
Milioni 40, njoo njoo njoo.
Sikia.
Bwana, milioni 40 nimempa huyu.
Sasa
Mama, mimi usinitafute ugomvi, nimemkabidhi pote milioni huyu hapa. Sasa huyu alichelewa komali kuifuata. Mwambie.
kabidhi mie.
Sasa mbona anakwambia
Ajili.
Nimemkabidhi. Milioni 40 yako ipo. Nimempa milioni 40 yako.
Hapana, sijavuka.
Milioni 40, njoo njoo njoo. Bwana, milioni 40 nimempa huyu.
Sasa
Mama, mimi usinitafute ugomvi, nimemkabidhi pote milioni huyu hapa. Sasa huyu alichelewa komali kuifuata. Mwambie.
kabidhi mie.
Sasa mbona anakwambia
Ajili.
Nimemkabidhi.
Kama ambavyo tutaka kuangalia, huyu akaja akasema Waswahili wanasema ahadi ni deni na usiku wa deni haukawii kuisha, haukawii kucha. Bugatti Haji Manara huyu hapa na milioni 40. Milioni 40. Huyu akaja akasema hivi, huyu Manara muda gani anahudumia wananchi wake? Maana kila saa yupo kwa pani kwa Diamond Platnumz. Jamani, huyu diwani. Haya bwana, huyu sasa kwamba huyu jamaa mambo ya uchawa ndo anayapenda sana na kamera umri hautaki, lakini anaforce awe kijana. Huyu anasema kwamba dao umenichekesha kinoma. Huyu akaja akasema jana alikuwa kwenye kwapa lake sehemu, kwamba jana alikuwa kwenye kwapa lake sehemu gani? Na juzi je alikuwa kwenye kwapa lake sehemu gani? Jumanne je alikuwa kwenye kwapa lake sehemu gani? Huyu anasema nashindwa kuelewa, nashindwa kuelewa. So hapa anamtetea Haji Manara kwa huyu aliyedai kwamba eti Haji Manara kila saa, kila muda, kila siku yupo kwenye kwapa la Diamond Platnumz. Je, anafanya kazi ya udiwani muda gani? Mama kapendeza sana. Huyu anasema hajapendeza bwana.
Huyu anasema kwamba akivaa jalbabu atapendeza zaidi. Huyu akaja akasema toa hilo neno mashallah, uandike Bwana Yesu asifiwe, na ufute hilo neno uandike Patrick badala ya kucomment avae jalbabu eti kichwa wazi na marasta ndo unasema mashallah. Jamani. Huyu anasema huyu bi mkubwa hata muda wa kufanya ibada hana kabisa, kazi kuvaa suruali tu. Huyu anasema we naibu, punguza makasiriko kaa. Huyu anasema kwamba akifanya shangazi na mama yako inatosha. Huyu anasema ibada anakufanyia wewe, kwani wewe ndo Mungu wake. Huyu anasema unatafuta hela, utafute hela na wewe kila vazi utaona halikuzuii kuingia mbinguni. Utachanganyikiwa shauri yako. Huyu akaja akasema milioni 40 ya Zimbabwe labda. Huyu akaja akasema ila mama wewe. Huyu anasema kwamba angalia mwonekano wa mwanao alivyosimama hapo. Huyu akaja akasema kwamba ila Bugatti. Huyu akaja akasema Haji kalewa sio poa yani. Huyu anasema mzee kwamba mzee anakatoo ye mwenyewe milioni 40 hapo alipo. Sijui maana gani huyu. Huyu akaja akasema nilitaka nishangae Zuchu atamweza mama Diamond kivipi? Kivipi? Haya. Yeye anasema kwamba kicheko anachocheka Diamond ni wazi kwamba milioni 40 haiko hapo. Huyu anasema da, afu kumbe mzungu yupo mbwi. Huyu anasema maisha yanaenda kasi sana. Gavana wa Malawi naye kawa chawa wa Bill Gates. Huyu akaja akasema mbona kama yupo maji Haji Manara. Huyu anasema mbwembwe kuibao hiyo milioni 40 ulikuwa nayo. Huyu akaja akasema kwamba kutoka kwenye usemaji wa timu mpaka umeangukia kwenye uchawa, hii nchi ni ngumu sana. Huyu anasema baba tapeli huyo. Huyu akaja akasema muongo huyu jamaa. Huyu anasema kwamba tuombeni Mungu atupe mwisho mwema. Auzeni. Bora hivyo hatutoboi. Huyu anasema kwamba atakuwa ameshakabidhi milioni 40 zilizopo kwenye gari. Huyu anasema huyu naye sijui ni nani alimwambia akivaa haya masuruali anapendeza. Anasema ni nani huyo? Si avae tu vizuri, mama yetu vaa baya lako safi au nguo ya heshima. Funga mtandio wako safi unapendeza.